Blaza, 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 blaza. Sorry. Sorry. Ha blaza. Naomba msaidie, nisaidie blaza.
Habari yako?
Asafi blaza. Kwamba nisaidie blaza.
Una shida gani?
Ah, mwanangu, maisha ya magumu. Yaani mwanangu, maisha ya magumu. Mjini hapa yamekuwa magumu sana mwanangu. Ndio maana nimekuja hapa Uswahilini angalau, yaani mimi ningekuwa hata kule Ngara kwetu mwanangu. Yaani maisha baya, yaani bado nje hapa maisha ya Uswahilini blaza. Nipe msaada tu blaza.
Unahitaji kazi au
Ah, mi blaza kabisa, labda kabla sijaendelea, mimi huko Dar es Salaam ni baridi, nilikuwa kama vile blanketi yangu, hii gizagizi ilikuwa kama vile neti, na chini ilikuwa kama vile super bango. Hey blaza, lakini kuhusu kazi blaza, mambo ya kulimalima sijazoea, mambo ya kuoshaosha masi. Yaani of course mimi kazi sijazoea blaza. Nipe tu msaada namna unavyoweza nini, kama naona vile unajiweza wewe unaweza kunisaidia, lakini kuhusu kazi yani mimi yani siwezi, sijazoea.
utaishije sasa? Mimi naweza kusaidia kazi tu.
Blaza, tafuta namna. Acha nikae pale kwako tu nakulindia nini nyumba.
Hapana. Wewe unafikiri kwa haya maisha mvivu ana bila kazi unaweza ukaishi?
Ah, blaza.
Mungu anasema hata asiyefanya kazi na asili. Mimi naweza kusaidiaje? Kama kazi hutaki na kusaidiaje?
Kuja uswahilini mnisaidie unanifanyia hivyo. Ila sisikie kwamba mimi naamini kitu kimoja tu. Yalipo majaliwa ukawepo na mpango. Matatizo yangu, kuishi hivi, kuvaa hivi, kulala nje, kulala bila kula vitapata suluhu. Usinitishe.
Hata awepo Kasim, awepo Philip, hawezi kumsaidia mvivu. Mama Samia, maana kumsaidia mvivu ni sawasawa na kusukuma gari ukiwa ndani ya gari.
Eish. Ah.
Ndo nakueleza
Unasema nini?
hapa kazi tu.